Na ukiangalia idadi ya watu ambao kwamba wamefariki katika vita kama hivyo visaba, walikuwa ni watu 251 katika pande zote, yani pande ya Waislamu na pande wasiokuwa Waislamu, watu 251 katika vita vyote ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amepigana. Hii ni dalili tosha na raddi tosha kwa wale ambao kwamba wanasema Uislamu ni dini ya ukatili, Uislamu ni dini ya umwagikaji damu. La, halikuwa lengo hilo la Rasul sallallahu alaihi wasallam wala lengo la sharia. Uislamu haukuwa dini ya ukatili, na inatosha picha ambayo kwamba inaendelea katika ulimwengu wa sasa. Angalia leo katika miezi michache hii iliyopita, Mzayuni ashaua wangapi katika watu wa Gaza kwa muda mchache huu? Miaka 23 ama miaka yote hiyo ambayo kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekaa Madina miaka 10 na hakujafika idadi isipokuwa 251 katika waliofariki. Lakini sote tunajua mamilioni kwa mamilioni waliokufa katika vita vya kwanza vya dunia. Sote tunajua mamilioni waliokufa katika vita vya pili vya dunia. Kwa hivyo si hadaf ya Uislamu umwagikaji damu wala mauaji.